Na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali imekashifu visa vya ghasia dhidi ya wanahabari huku ikieleza nia ya kubuni mazingira mwafaka kwa wanahabari. Wakati wa maadhimisho ya makala ya 30 ya siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari, katibu katika wizara hiyo Edward Kisiangani aliwahakikishia wanahabari kujitolea kwa serikali kuhakikisha uhuru wa wanahabari unadumishwa. Wakati huo huo, wanahabari wametoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya habari na serikali kuhakikisha mishahara inaambatana na kazi ya wanahabari.
Wanahabari humo nchini walijumuika na wenzao ulimwenguni kuadhimisha mwaka wa 30 wa siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari. Haya yanajiri huku serikali na wadau mbalimbali wakishutumu visa vya dhuluma dhidi ya wanahabari.
Regardless of the guise that that violence might take, verbal, structural, physical, it's unacceptable.
Kaambia wadosi wenu pia wawafikirie, waongeze marupurupu yenu na mishahara.
Wakati wa maadhimisho hayo, wanahabari waliangazia changamoto zinazowasibu.
Sacking a journalist who is in a deathbed, I think that is unacceptable and we must call out these media owners.
Kama vile Waziri Profesa Kithure Kindiki alivyosema, wanafaa walipwe mshahara mzuri ili kuwapa motisha kufanya kazi yao.
Talk more on the journalists' rights because most of them are infringed or not taken into account.
So unakuta ndio watu wamekuja kazini, lakini inakuwa ni vigumu kuifanya ile kazi, maanake mtu ana mawazo mengi, either anafikiria itakuwaje, watoto hawajaenda skuli.
Na mbali na kutangaza, lazima pia tu follow up, tuweke vitu wazi. Kwa mfano, KBC walichelewa kulipa watu mishahara, mbona mwezi huu hamjasema KBC walilipa watu mishahara mapema?
So let us as a journalists start looking at areas of reportage that give solutions to the questions that the public has been asking.
I think if someone sees a journalist today or any day, they need to appreciate and then give them a high five or a pat on the back.
Vilevile siku hii ilisherehekewa katika kaunti za Embu na Meru.
Press freedom is not a favor. Article 34 and 35 of the Constitution of this country is very clear on that.
You have been always reporting positively about police here. That's what has encouraged us and I accepted you to come so that we plant trees today.
Changamoto kubwa inayowakabili wanahabari ni jinsi ya kupata habari.
Are not even being given because you have been told this information cannot be released because of the security reason. What kind of security reason is that?
Institution is to make sure that those bits of information are easily available for us so that we, even when we are packaging the story, we have proper facts.
Na licha ya kuwepo kwa sera zinazolinda uhuru wa wanahabari kama vile ibara ya 35 ya katiba ya Kenya, wanahabari bado wanahisi kuwa zipo changamoto kadhaa wanazokumbana nazo wanapokusanya habari, na wanahisi ama mwito wao wa siku ya leo wanapoadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari ni kuwa changamoto hizi zitaweza kuondolewa. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.